Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wananchi.
Ya.
Mzee wa rangi za taifa.
Kama kawaida.
Rangi za bendera ya taifa.
Kama kawaida.
Juzi Jangwani umekuwa mtu wa kwanza kabisa kununua uzi wa rangi ya njano, uzi wa njano wa Yanga.
Ni kweli. Nilikuwa mtu wa kwanza na mtu wa kwanza kutinga uzi huu.
Bwana, kuna ile rangi za bendera ya taifa kaka. Tisha.
Kama kawaida, yani kama kawaida.
Kumbusha kidogo zile rangi.
Za bendera rangi ya taifa. Tukianza na ya njano.
Njano ulipiga nini?
Kama ile mwenyewe niliovaa. Hii bwana, hii tunawakilisha madini.
Madini.
Kama kawaida.
Nyeusi tukaenda nini?
Nyeusi tumeenda kuwakilisha sisi wenyewe.
Ndio kina nani sisi?
Wa Afrika. Ya.
Kijani tukaendaje?
Kijani tumeenda kuwakilisha bahari.
Mapema kabisa hiyo.
Kama kawa.
Hapo blue tukaendaje?
Blue. Bana nisaidie blue tunaendaje bana?
Bwana mzee wa rangi za bendera ya taifa huyo.
Mzee wa bendera ya taifa.
Mzee wa bendera ya
Kijani tumewakilisha misitu, blue tumewakilisha bahari.
Au sio?
Naam.
Hapo ndo tumemaliza.
Tumemaliza.
Bwana, naona leo mapema tu.
Kama kawaida ni.
Nini ambacho kimekuhamasisha uwai namna hii?
Bwana, cha kwanza kwa kimenihamasisha kwanza. Kwanza huu uwanja leo tunaofanyia shughuli yetu, uwanja ni mdogo. Huu uwanja unaingia watu kwa sisi ambao tunakata tiketi za 20,000 unaingia watu 19,000. Kwa hiyo nimeamua kuwahi ili niwahi nafasi, kwa sababu unaweza ukachelewa ukawa na tiketi na ukawa nje pia. Kwa hiyo ndio maana nimewahi kuwahi uwanjani ili niwahi nafasi niangalie wachezaji wangu na uongozi wangu ulivyosajili timu.
Bana, leo mnajaza pia.
Ndio kawaida yetu sisi. Sisi long time sisi ndio asili yetu Yanga kujaza uwanja.
Sio kama wale.
Wale hamna kitu, simuona jana mapengo kibao, yani jana mapengo kibao.
Tamasha leo umelionaje kwanza?
Hamna shughuli mle.
Kwa nini?
Hamna shughuli.
Kwa nini?
Wewe unamtangaza mtu yuko kwenye ndege, wewe unamtangaza mtu yuko kwenye ndege, wewe unaona kuna shughuli, wana uhakika kwa wanachokifanya kweli wale unavyoona?
Limedolola.
Wana uhakika wanachokifanya.
Mchezaji wao lakini tayari.
Mchezaji sio kwao. Ingekuwepo kwa mchezaji ingekuwepo uwanjani, mchezaji sio kwao.
Umeonaje lakini timu yao?
Timu ya kawaida sana. Alafu wale walibeti ujue. Kwa sababu mwaka jana waliwaita wale polisi, wakajua ndo wale wale. Ile mwaka ule polisi wamekuja vingine na wamewatoa aibu. Jana modi kimya kimya kwa kifupi. Mimi jana mke wangu ugali yenyewe hakupika nyumbani usiku. Sikufichi mke wangu Simba ugali hakupika. Sasa yani hakupika ugali na sijapewa chakula cha usiku pia.
Ukafanyaje sasa?
Alifanyeje sana kando mapenzi yake mimi nifanyeje? Nikamwacha kama alivyo.
Sasa na msimu itakuwaje? Maana kuna dabi tena hapo.
Wajipange. Kwa msimu huu wajipange. Yani labda yani amna wasilete timu. Bora usilete timu usipate aibu kuliko kuleta timu. Amna timu pale.
Tajiri amesema hela iko benki, usajili haujaisha.
Bwana hela ikai benki bwana, kwa si watu maskini hela inakaa benki bwana kiasi kwa wewe unasema hela inakaa benki. Kwani usingekuja naye pale umlete mchezaji kama hela na benki? Umeona GSM? Hela yake haikai benki, hela inakaa nyumbani. Pita shauri yule pale tunamuona uwanjani hapo.
Ikihitajika hela inatolewa.
Muda wowote yani as soon as possible, muda wote yani. As soon as possible. Yani mchezaji akidai anakuja hapo hapo. Wewe unatuambia mchezaji hela iko benki wapi na wapi?
GSM hana ahadi.
Ana mbambamba GSM hela yake iko mfuko wa shati.
Jana wameahidiwa jana kujengewa uwanja.
Kwani leo mara ngapi kwa siku uwanja unajenga mpaka leo? Sio leo wala sio jana. Hela ya GSM inakaa mfuko wa shati. Hapo hapo kitoka unatoa unaleta mtu.
Sio ahadi.
Sio ahadi, tutaki ahadi hiyo, mipango endelevu, tutaki ahadi sisi.
Bwana, kwa kile ulichokiona jana, msimu huu ni na msimu ujao tena inakuwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Bwana.
Yanga bingwa.
Hamna maneno mengi.
Amini hilo, Yanga bingwa nakwambia. Yanga bingwa.
Bwana, unasema hamna maneno mengi.
Hatuna maneno mengi, Yanga bingwa.
Sasa hizi wana Yanga mbishani na Simba.
Sisi hatubishani nao. Tumewacha mbali.
Wakiongea mna
Tunanyamaza. Sisi tunafanya vitendo. Hatuna muda wa kupiga bwato sisi. Yanga bingwa, Simba mtoto kwetu. Na mwenyewe anajua. Mimi ndo babake. Mimi ndo babake. Mimi ndo nafundisha ujanja. Nimemaliza. Mimi nimemaliza.
uliona striker Dumbia lakini.
Dumbia. Dumbia na mimi bora nipashe mimi nicheze kuliko Dumbia. Yaani mimi naanza. Mimi naanza. Yaani Dumbia mimi nimesema Dumbia sio mchezaji, yule ni chula. Analukaluka. Chula analukaluka.
Bwana mzee wa bendera ya taifa.
Ndio.
Yanga mlisema mnabeba misimu miwili.
Ndio.
Unaliona hilo?
Halina shaka. Kwa usajili tuliofanya na kwa timu ambayo niliona timu ya jana wale pale, shughuli hamna pale, mimi nakwambia Yanga bingwa. Hatuna pressure. Yaani yule kwa sababu kikosi tulichokuwa nacho, kile kikosi tunaweza kucheza kikosi cha pili na sisi tukapata matokeo. Yaani mwaka huu mimi sina pressure. Yaani mimi navimba tu, navimba kama nilivyo na hivyo kwa mwembamba nitazidi kuwa mnene yani. Nashukuru sana.